Shabani, nimejiuliza mbaya mkubwa wa Simba ni Young Africa, na huyu ndo kila siku ambao tunamuona akiombea mabaya Simba, akizungumzia mabaya Simba. Unadhani pengine hii dua itaanza kuwalenga wao kwanza kabla kuwalenga wale ambao wanaiharibu Simba ambao wapo ndani ya Simba?
Na kitu kimoja nimekisema, tumeomba kwa yoyote anayefanya, hata akiwa mnyama. Kuna watu wanatengeneza nyuki wakawatumia wakawazuru watu wengine, hata akiwa nyuki.
Kwa Yanga anahusika pia,
Yoyote atakayehusika kwenye klabu yetu hatumjadi jina, lakini yoyote atakayehusika, na wallahi nimefarijika.
aidha kwa maneno
Alalbadili imetoka kwenye kando zote, bara na pwani inshallah. Basi kuna baraka kidogo zimekuja.
na jasusi hivi.
Jasusi naye katika miongoni ya wale watu ambao walioombewa kama inawezekana jasusi hayupo. Mimi simhukumu jasusi. Inawezekana jasusi wanampanga akachukue posho kwa tajiri. Yule anampamba jasusi, inawezekana sasa hivi anatumia AST, anataka kwenda kununua Ali au Prado kama ya msemaji wangu Ahmed Ali. Kwa hiyo lazima ampambe tajiri aseme ana jasusi. Inawezekana yule anayesema ana jasusi ana jasusi. Ila ukweli utajulikana baada ya maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumemuomba Allah kwa sababu tunaamini. Mimi Shaabani bin Ali bin Hemedi, mimi ni Muislamu kabisa ambao sina tatizo na naamini Allah yupo. Kama tulichokiomba Mwenyezi Mungu yeye ndo amesema niombeni nitawapa. Tumeomba, kuna watu wanatengeneza mazingira ya wanasimba kupata vilio, kuna watu wanatengeneza vilio vya wanasimba kufa. Sasa huyu yoyote, iwe kamera yako, kama kuna sehemu inachukua taarifa ikapeleka, basi kamera yako haitopona lenzi yako.
Hadi waandishi wao.
Kila mtu, hiyo hatujachagua mtu. Kamera zinachukua taarifa. Kama kamera ilihusika katika tukio la wanasimba kulia, wallahi lenzi lazima ivunjike.